Karibu sana katika jukwaa hili la Ukuu wa Mwafrika, jukwaa ambalo kwa kiwango kikubwa tunakuwa tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na asili ya mtu mweusi. Mtu mweusi ametoka wapi na mtu mweusi anakwenda wapi, ama ni mambo gani makubwa ambayo mtu mweusi amekuwa akiyafanya kuanzia miaka milioni 1,800,000, miaka milioni 2 mpaka miaka milioni 3 ama pia miaka milioni 4 iliyopita. Ukuu wa Mwafrika ni nadharia ambayo inazungumzia kwa kiwango kikubwa asili ya mtu mweusi, alikotoka na anakokwenda. Lakini pia nadharia hii inajikita katika kuangazia swala zima la uongozi wa mtu mweusi. Inaangazia pia swala zima la mambo makubwa aliyofanya mtu mweusi, mambo ya utamaduni, mambo ya teknolojia, mambo ya kilimo, mambo ya siasa na vitu vingine kibao ambavyo mtu mweusi amekuwa akivifanya kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini pia tunazungumzia mtu mweusi. Je, mtu mweusi aliwahi kufika Mashariki ya Kati? Je, mtu mweusi aliwahi kufika India? Je, mtu mweusi aliwahi pia kufika Marekani kabla ya mzungu? Je, mtu mweusi pia aliwahi kufika Ulaya Mashariki kabla ya mzungu? Je, alipofika huko alifanya nini? Lakini pia katika nadharia hii ya ukuu wa Mwafrika tunazungumzia pia mambo makubwa ambayo mtu mweusi amewahi kuyafanya kabla mzungu hajaja kutawala bara la Afrika. Mambo makubwa ambayo mtu mweusi amewahi kuyafanya. Sababu watu wengi wamekuwa wakiamini ya kwamba wanaamini ya kwamba kila kitu amegundua mzungu. Ndio maana mpaka sasa hivi kila kitu tunaona amegundua mzungu. Lakini wanasahau kwamba kuna vitu vingine mtu mweusi ameshawahi kuvifanya. Kwa mfano, kanisa la kwanza kujengwa ulimwenguni. Kanisa la kwanza kujengwa ulimwenguni linaitwa kanisa la Lalibela. Lalibela ni kanisa ambalo limejengwa miaka 12,000 iliyopita na mpaka leo hii kanisa hili lipo na lipo kabisa, lipo katika ubora wake. Kanisa hili lipo wapi? Lipo kama kilomita 600 hivi kutoka mji wa Addis Ababa Ethiopia, katika mji wa Lalibela. Huko ndio kanisa hili lilikojengwa. Na ukijua pia kwa mfano pia, je, utajua kwamba kuna miji ya zamani zaidi ambayo Waafrika kama Waafrika kutumia uwezo wao, kutumia ujuzi wao, walifanikiwa kujenga miji mikubwa, miji ya kale kabisa. Na mji mmoja, mji wa kale zaidi duniani, achana miji ya Maka ama Madina, ama achana miji ya si Jerusalem ama pale ama Marekani ama Washington. Kuna miji ya kale kabisa ambayo watu weusi pia waliijenga miaka hiyo ama kwa kipindi hicho. Na moja wa mji wa kale kabisa unaitwa Thinis ama Thinos. Thinos ni mji ambao ulijengwa na farao wa kwanza, huyo anaitwa Melna ama Milna ama Menes, farao wa kwanza kabisa kuishi hapo leo hii inaitwa Misri, lakini zamani ilifahamika kama Kemet. Lakini mji mwingine unaitwa Abydos. Abydos pia ni moja ya mji wa kale zaidi ambao Wagiriki wakina Herodotus ama wakina Plato na wakina Socrates, wale philosophers wa mwanzo kabisa wa Ugiriki, waitembelea mji wa Abydos. Ni moja ya mji wa kale kabisa ulimwenguni. Kuna mji mwingine unaitwa Memphis, yote miji iko Misri. Ni mji wa kale kabisa pia ambao mtu mweusi aliujenga kipindi hicho mzungu anaishi mapangoni, kipindi hicho mzungu bado hajajitambua. Kifupi tu ni kwamba katika historia ile halina ubishi na liko wazi tu kwamba mzungu ameanza harakati za kujitambua. Mzungu ameanza harakati za kupiga hatua kimaisha mwaka 1490 kwenda mbele. Mpaka mwaka 1400 kamili mzungu alikuwa bado hajagundua jambo ama alikuwa bado hajagundua kitu chochote kile katika ulimwengu huu. Kwa ugunduzi wa mzungu umeanza mwaka 1480, mwaka 1490 na kwenda. Sababu kabla ya hapo Ulaya yote katika mji kama Italy, katika mji kama Granada huko Spain, katika mji kama Ureno, maeneo kama vile Ufaransa, miaka ya 700 mpaka miaka ya 1490, miji hiyo yote ilikuwa iko chini, ilikuwa inatawaliwa na mtu mweusi kipindi. Lakini yote haya hayafundishwi vioni, hayafundishwi popote pale, kwa sababu wazungu hawataki wewe ujue asili ya mtu mweusi, ya mtu mweusi ametoka wapi. Nikufichue kidogo na nikupe siri moja tu kwamba hata chuo cha kwanza kujengwa ulimwenguni sio Harvard ama sio Cambridge ama sio Oxford. Chuo cha kwanza kujengwa barani Ulaya alijenga nani? Alijenga mtu mweusi, na chuo hiki kinaitwa chuo cha Salamanca ama University of Salamanca. Watu weusi wenye asili ya Mauritania, wenye asili ya Afrika waliwahi kufika Ulaya miaka hiyo, kipindi mzungu hajitambui, kipindi mzungu anaishi kama msukule miaka ya nyuma sana. Ndio kipindi ambacho wazungu, watu weusi walienda Ulaya wakawafundisha wazungu kuoga, wakawafundisha wazungu hesabu, wakawafundisha wazungu mambo ya anga, wakawafundisha wazungu namna ya kuishi vizuri, wakawapelekea wazungu mambo ya imani, Mambo ya dini, wakawafundisha wazungu mambo mengi. Hawa wanaitwa Moors ambao waliwahi kuishi hapo. Na chuo hicho mpaka leo kipo. Na kipindi hicho mzungu alikuwa hajui kusoma wala kuandika, hajui kitu chochote. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo yalifanyika Ulaya aliyafanya mtu mmoja anaitwa kama Moors miaka hiyo 1000, miaka ya 700 mpaka miaka ya 1900, 1490 ndio utawala wa Moors ambao watu weusi ulikuja kuisha. Baada hapo wakaja wazungu, ndio kaanza wazungu na kazi za kutawala dunia. Lakini pia nikupe kitu kimoja tu ambacho unatakiwa ukifahamu kwamba mtu mweusi ndo amegundua kila kitu. Mtu wa kwanza kuwa na imani ya kwamba kuna Mungu alikuwa ni mtu mweusi aliyeishi hapo Kemet. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa zamani, ilikuwa inaitwa sasa hivi inaitwa Misri. Na Waarabu ambao wako Misri leo wameingia Misri miaka ya 640. Baadhi ya taarifa kwamba Mwarabu ameingia Misri mwaka wa 642 AD, ndio Waarabu wameingia pale kwa mara ya kwanza. Wakaanzisha maisha yao hapo, wakaweka kambi hapo, na wenyeji wa Misri ya kale walikuwa ni watu weusi. DNA zimechukuliwa katika miili ya mafarao. Kuna miili ya mafarao mingi zinawekwa pale Misri. DNA zimechukuliwa, na baada ya kufanyiwa DNA imegundua kwamba watu wengi waliokuwa wanaishi Misri hapo zamani walikuwa ni watu weusi. Tofauti na jinsi watu wengi wamedanganywa, kwenye Biblia inasema kwamba Wayahudi walikuwa utumwani pale Misri. Hicho kitu bado katika utaalamu, katika hakuna ushahidi wa kihistoria, hakuna ushahidi wa kisayansi unaoonyesha kwamba Wayahudi waliwahi kuishi Misri. Kwa bado hicho kitu bado kuwa ni kitendawili, lakini wazawa kabisa na miili yao ipo walikuwa ni mafarao. Mafarao hao walikuwa ni watu wa Mungu sana, ndio watu wa kwanza kuanzisha imani, imani ya kwanza kwamba kuna Mungu na kuanza kumwabudu, na wakaunda zile amri 42, wakaandika maandishi matakatifu, na wote mafarao wote walikuwa ni watu wa Mungu. Iko basi ni Misri kabla Mgiriki. Na aliyemfundisha mzungu ustaarabu, aliyemfundisha Mgiriki ustaarabu, aliyemfundisha Mrumi ustaarabu alikuwa ni Mwafrika, kwa sababu watu wa kwanza kwenda kusoma, kwa sababu miaka hiyo Mashariki ya Kati ama Ulaya Mashariki ama Ulaya Magharibi kulikuwa hamna elimu, kulikuwa hamna vyuo, hamna chochote kile. Watu wengi sasa Wagiriki wa mwanzo, maana Wagiriki ndio tunawasoma sana kwenye vyuo vyetu. Wagiriki ndio tunawasoma sana kwenye masomo yetu ambayo tunasoma vyuoni huko. Lakini Wagiriki walipata wapi elimu yao? Ukifuatilia elimu ya ukoo wa Mwafrika ni kwamba utagundua Wagiriki wa mwanzo kina Plato, Socrates, nani huyu Aristotle, Herodotus na wengine wengi. Hao Wagiriki hawa walipata wapi maarifa yao? Herodotus ndo father of history kwa sasa hivi, ndo baba wa historia duniani, anaitwa Herodotus. Alikuwa ni Mgiriki. Plato ni moja ya philosopher wakubwa wanaoheshimika sana duniani. Alikuwa ni Mgiriki. Socrates alikuwa ni Mgiriki. Aristotle alikuwa ni Mgiriki. Pythagoras then the boys walikuwa ni Wagiriki. Sasa waangalie wote hao wamesoma wapi? Wote hao walisoma Misri. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Kemet. Maana neno Misri neno ambalo limeweza kutumika na Waarabu, lakini kabla hapo kwa hamna neno Misri, kwa inaitwa Kemet. Wagiriki walipokuja wakaita Egyptos ama Egypt. Kwa Egypt ni Kigiriki na Misri ni Kiarabu, lakini lugha ya kale ni Kemet. Kemet ama Kem ama Hem, na maana ya Kemet maana yake ni kwamba ni ardhi ya mtu mweusi, ni ardhi ya watakatifu, ni ardhi yenye rutuba, ardhi ambayo inapatikana katika mto Naili. Unajua zamani watu weusi walikuwa wanaamini kwamba mto Naili ulikuwa ni mto wa Mungu. Na ni kweli hiyo nadharia, mito yote ni mito ya Mungu. Vitu vyote ameviumba Mungu. Kwa ukiangalia Waafrika ni watu wa kwanza. Ukiangalia pia kwa upande wa Ulaya, nani alikuwa mtu wa kwanza kuishi pale, sio Ulaya, Marekani. Mtu wa kwanza kwa ni mtu mweusi. Ukiachia mbali Red Indians, watu wa kwanza kuishi Marekani ya leo walikuwa wanaitwa the Aramaic ama the Aramaic. The Aramaic ni watu weusi ambao waliishi pale, wakaacha masanamu, wakajenga mapyramids, wakaacha civilization, wakaacha ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo kabla Christopher Columbus hajaenda Marekani, alikuta watu weusi wako pale. Kabla ya Amerigo Vespucci kwenda Marekani, alikuta watu weusi wako pale. Kabla ya Ferdinand Magellan mwaka 1521, 22 anaingia katika kisiwa cha Bermuda, amekuta kuna wazao pale. Christopher Columbus ameenda katika visiwa vya Bahamas. Amekuta kule kuna watu weusi wanaishi. Kwa kumbe watu weusi walienda Marekani miaka mingi. Na ukiangalia settlement ya kwanza, makazi ya kwanza ya watu, makazi ya kwanza pale Marekani walikuwa ni watu weusi ambao makazi yao yalianzishwa miaka 30,000 iliyopita. Walikuwa pale. Ukiangalia hata makazi ya mwanzo kabisa katika taifa la Mashariki ya Kati ambayo ni Saudi Arabia. Saudi Arabia kuna watu weusi, na mpaka leo kuna Saudi Arabia kuna watu weusi wako Saudi Arabia. Sema wanaishi maisha ya shida sana. Wanaishi kwa kutengwa sana. Wanaishi kwa kuuawa sana. Lakini ukiangalia pia makazi ya kwanza Japan walikuwa ni watu weusi vile vile.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba ukuu wa Mwafrika bado upo, bado asili ya mtu mweusi bado ipo, mambo ya mtu mweusi yote bado yanafanyika. Kwa hiyo katika historia ya mwanadamu, mtu mweusi alifanikiwa kuzunguka duniani kote kwa kipindi kirefu, na ukiangalia
Si hajaja nimeshaongea naye si